Ngereza. Nirejee kwako pia Gomoka Francis, na kwako sitaki tuanzie mbali, nataka tuanzie pale pale tulipoanzia kwa Alex Ngereza. Kwako Pa Omar Jobe, una wasiwasi naye?
Mimi naweza nikazungumzia general. Simba usajili wake ni wa kukurupuka. Yeah, iko wazi.
Hmm?
Yeah, kwani kukurupuka maana yake nini?
Sijaelewa hapo yani
Sio tu, unajua kukurupuka ni tendo kwamba wewe unaweza ukawa umeamka bila maandalizi ukaamka tu. Kwa hiyo unapata ni usajili wa kukurupuka kwa sababu unapotakiwa kufanya usajili mara nyingi lazima pia uangalie unahitaji nini kwenye timu na nini tatizo la kuweza kufanyia hayo maboresho, kwa sababu Simba sasa sio inajijenga, Simba inafanya maboresho.
Kwa hiyo Simba usajili wao ndo hawajiandai yani.
Je, ni kweli katika hayo maeneo ambayo wanasajili wachezaji wanahitajika wachezaji wengine? Kwa sababu sisi binadamu, si ndio?
Yeah. No.
Tuna makundi yetu tulivyotawanywa. Kuna mtu mfupi, kuna mtu mrefu, kuna mtu mwenye tabia hizi, kuna mtu mwenye tabia hizi, si ndio?
Sahihi.
Lakini je, unapomleta mchezaji anaweza kuendana na tabia ambazo klabu yuko nazo kwa muda huo?
Hilo ni swali.
Hilo ni swali. Na ndio maana unaweza kusema ni usajili wa kukurupuka, kwa sababu Simba imefanya usajili dirisha kubwa, imefanya usajili wa Che Malone, bado timu inaruhusu mabao, si ndio? Imefanya usajili wa Fabrice Ngoma, bado midfield haiko solid kama ilivyokuwa msimu uliopita wakati Robertinho anamaliza na Juma Mgunda, si ndio? Simba imefanya usajili wa Klamu, ni kama imekula hasara, amekuwa na injury. Simba imefanya usajili wa Onana, ni oma ya vipindi, leo atacheza hivi, kesho atacheza vile. Simba msimu uliopita imefunga mabao mengi ikiwa na Jean Baleke, ikiwa na Moses Phiri, ikiwa na John Rafael Bocco na Said Ntibazonkiza. Wachezaji wote wapo kwenye kikosi. Lakini mwanzo wa msimu chini ya makocha wawili, chini ya Robertinho na chini ya Benchika, timu imeshindwa kuonyesha kile ambacho ilikuwa inakionyesha. So wewe ukiwa unafanya mrejesho wako, si ndio? Maana yake unapata picha tatizo lipo ndani ya Simba wa wenyewe uongozi. Yaani wao wanashindwa kufanya tathmini ya kweli. Yaani inakuwa ni kama visingizio. Yaani hivi sasa maana yake anaanza kusingiziwa Baleke kwamba hakuwa vizuri, anaanza kusingiziwa Moses Phiri kwamba hakuwa vizuri, anaanza kusingiziwa Chama, si ndio? Na tumeweza kusikia hapa kwamba kuna mzozo, ana matatizo ya utovu wa nidhamu.
No. Kinidhamu.
Lakini ni sajili za kukurupuka kwa sababu dirisha dogo la usajili watu wafanyagi usajili mkubwa kama huo. Yaani wewe huwezi samahani kidogo, huwezi kuondoa wachezaji ambao ni msingi katika michezo, kwa sababu mimi huwezi kuniambia Jean Baleke watakatwa.
Sasa kwani wameondoa?
Kwani Simba jana hapa haukuwepo, tulikuwa na Grace, tulihesabu wachezaji wa kigeni wa Simba. Kwa maana yake hao walioingia lazima wachezaji wakatwe.
Sasa kwani ni wewe nani anakuambia Gwamaka? Unajua anaweza akaja labda watu wanataka kuwa na
Kwa mfano sasa ameingia striker, si ndio? Simba ameingiza wachezaji wangapi wa kigeni sasa hivi?
Watatu wana mshambuliaji, wana kiungo, lakini pia Boubacar Sarr.
Boubacar Sarr, si ndio? Kwa maana yake lazima atakatwa Che Malone aingie forward. Atakatwa Inonga Baka aingie forward. Atakatwa mshambuliaji. Maana yake kuna nafasi kubwa inawezekana Klamu akaondoka ama Jean Baleke na Moses Phiri mmoja akafanyaje?
Mbona wanakata hata kiungo?
Akaondoka ili mtu aingie. Na hawa ni wachezaji wa kigeni. Maana yake hawezi kukatwa Boko ili aingie. Kwa hiyo lazima apungue mchezaji mmoja wa kigeni aingie mchezaji mwingine.
TV3, TV3, Game on.